Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Maandamano makubwa yakiendelea hapo Uingereza, upinzani wapania kupitisha sheria itozuia nchi hiyo kujitoa kwenye Umoja wa Ulaya bila maafikiano. Fuvu la kipekee lenye umri wa miaka milioni 3.8 lilogunduliwa Ethiopia lazua maswali ya uelewa wetu juu ya mabadiliko ya mwanadamu. Miaka 40 tangu Jenerali Idi Amin Dada kung'olewa madarakani nchini Uganda, kiongozi huyu anaodhaniwa dikteta sasa akumbukwa kwa taswira tofauti.
Mtu yeyote anayekuja kwenye maonyesho haya hatapata picha ya uongozi wa Idi Amin kama alivyosikia. Hii ni kwa sababu waandalizi wanasema wanajaribu kuonyesha picha nyingine nzuri.
Na michezoni, nani kukutana na nani Ulaya? Mbwana Samatta kukutana na mchezaji bora wa mwaka huu wa UEFA Virgil van Dijk katika ngazi ya makundi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Nchini Uingereza, hapa Uingereza, serikali inasisitiza wabunge watakuwa na muda wa kutosha kujadili kujitoa kwa Uingereza katika muungano wa Ulaya licha ya mipango ya kusimamisha bunge kwa wiki 5. Jana Malkia alikubali ombi la Boris Johnson kusimamisha bunge mpaka hapo tarehe 14 mwezi Oktoba, chini ya wiki 3 kabla ya Uingereza kujitoa muungano wa Ulaya. Hatua hiyo imesababisha maandamano, malalamiko katika mitandao ya kijamii na pia changamoto moja ya sheria. Chama Omar Matata anatuarifu.
Asubuhi baada ya siku ya malumbano bungeni, mfarakano unaendelea kutokana na uamuzi wa waziri mkuu kulisimamisha bunge. Kuna hasira na ghadhabu, huku waandamanaji wakidai serikali inatumia vibaya madaraka yake. Na wale wanaopinga kujitoa kwa Uingereza katika muungano wa Ulaya wanasema wanafungwa mdomo.
There is going to be lots of time to debate before the 31st of October.
Kutakuwepo wakati mwingi wa kujadili kabla ya tarehe 31 mwezi Oktoba. Bunge litakuwa na kikao wakati huo na litaweza kuwa na miswada yoyote ile linayoitaka. Nafikiri ghadhabu iliyopo ni ya bandia.
Wakati tayari hautoshi kwa wale hapa wanaotaka kuizuia Uingereza kutoka katika muungano bila ya makubaliano. Chama cha upinzani cha Leba na wengineo wanasema watawajibika kuchukua hatua haraka sasa ili kujaribu kufanikisha lengo lao.
It is about preventing the will of Parliament.
Hii inahusu uzuiaji wa azma ya bunge na kuwazuia kufanya hivyo. Kwa hiyo tutaanzisha mjadala wa dharura ili kujaribu kufanya hivyo.
Hii leo kiongozi wa chama cha Conservative Scotland amejiuzulu, alisema kwa sababu zake binafsi na wala sio za kisiasa. Yeye hampendi sana waziri mkuu Boris Johnson, lakini ameondoka huku akiwaonya wabunge wamuunge mkono.
I asked him outright, look, I need to know, are you
Nilimuuliza moja kwa moja, sikiliza, nahitaji kujua unajaribu kupata makubaliano au hapana. Alinihakikishia sana kuwa ndiyo. Anaamini jitihada zake katika mkutano wa G7 zimesaidia kudhihirisha kidogo mambo.
Kelele zimeanza tena mjini London wakati bunge likikaribia kuanza tena baada ya mapumziko. Wakati wa bunge watakaporejea tena wiki ijayo, basi tegemea viwango vya kelele vitaongezeka zaidi. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa Uitaliana Giuseppe Conte ameeleza kwa ufupi masuala muhimu kwake baada ya kuombwa na rais kuunda serikali mpya ya mseto. Bwana Conte alipendekezwa na chama cha Five Star kikiungwa mkono na chama cha Democrat cha mrengo wa kushoto wa Wastani. Ameahidi kuleta ufanisi katika uchumi wa Uitaliana na kupambana na rushwa. Alisisitiza kuwa Utaliana itatoa mchango mkubwa katika Ulaya iliyozidi kuwa na umoja.
Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe anasema Japan itaisaidia Afrika izidishe maradufu mpunga inayovuna ufikapo mwaka 2030. Alisema teknolojia ya Japan itakuwa muhimu katika kuisaidia Afrika kulima tani milioni 50 za mchele kila mwaka. Lengo ni kuhimiza wakulima wadogo wadogo kulima chakula cha kuuza na kula pia, na kuwahimiza vijana wa Afrika kulenga kwenye kilimo. Naibu kiongozi wa kundi la zamani la wapiganaji wa Colombia FARC amesambaza video kutangaza kuwa atarudi kwenye mapambano tena. Ivan Marquez anaonekana katika video hiyo huku amezungukwa na makamanda kadha wa zamani wa wapiganaji waliobeba bunduki. Amesema ataunda kundi jipya kwa sababu serikali imeshindwa kutekeleza mkataba wa amani uliotiwa saini mwaka 2016. Watafiti wamegundua karibia fuvu kamili la mwanadamu la miaka milioni 3.8 nchini Ethiopia. Taarifa za uchunguzi wa fuvu hilo zilizochapishwa kwenye jarida la Nature zinazua masuala ya namna wanadamu wa mwanzo walivyobadilika kutoka wahenga waliofanana na masokwe. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Karne nyingi zilizopita barani Afrika, viumbe waliofanana na kama sokwe walipitia mabadiliko hadi kuwa binadamu kamili. Kwa miongo kadhaa, wanasayansi wanaamini kuwa mabaki yaliyojulikana kama Lucy ndiyo kiumbe cha jadi kilichokuwa na umbo la sokwe mtu na kuendelea hadi kizazi cha binadamu. Lakini uchimbaji uliofanyika katika eneo la Afar nchini Ethiopia uligundua hili na kutoa taswira tofauti. Iliposafishwa, matokeo yalikuwa fuvu la mkongwe Lucy inajulikana kama Anamensis. Kwa kutumia mfumo wa uchunguzi wa kompyuta, watafiti waliunda sura ya namna Anamensis alivyokuwa hasa.
It's putting a face and a skull, like a whole anatomy to a species that we knew basically nothing about, or that we knew very little about.
Ni kuweka sura na muundo mzima wa mwili kwa spishi, yaani aina fulani ya kiumbe ambacho hatujui chochote kukihusu, au pengine tunafahamu mambo machache kuhusu kiumbe hicho.
That means that we can start making comparisons with other species and then we can try to understand about species, can try to understand relationships.
Hii inamaanisha tunaweza kufananisha na spishi nyingine na kujaribu kuelewa uhusiano wake na mfumo wote wa mageuzi hadi kwa binadamu.
Kufikia sasa bado hakuna taarifa za kutosha kuhusu Anamensis. Uchambuzi uliochapishwa kwenye jarida moja kuhusu mazingira unaonyesha kuwa sio eti Lucy, ila mabaki ya spishi mbili yamekuwepo pamoja kwa muda usiopungua miaka 100,000. Hii inaonyesha ishara kuwa Lucy ni kama sehemu ya Anamensis, na kama ni hivyo basi sokwe wengine walikuwa wakiishi wakati huo huenda walikuwa na matabaka yao tofauti. Watafiti hao wanasema kutakuwa na kama aina fulani ya ushindani kutokana na kuwa mabaki ya Lucy pia yanaweza kutambuliwa kama ndiyo ya kizazi cha awali cha binadamu hapa duniani. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Kiongozi wa upinzani wa hapo Uingereza anasema wabunge watajaribu kugeuza uamuzi wa serikali wa kusimamisha shughuli za bunge na watapitisha sheria kuzuia Uingereza kutoka Umoja wa Ulaya bila maafikiano. Bunge litarudi juma lijalo baada ya likizo. Watafiti wamegundua fuvu nchini Ethiopia la kutoka karibu miaka milioni 4 iliyopita ambayo inaonyesha pengine kuna mafuvu mengi hayajagunduliwa na ambayo pengine yanatokana na viumbe vilivyotangulia binadamu wa sasa. Serikali ya Uganda imeandaa maonyesho ya picha kwa muda wa nusu mwaka yatamhusu rais wa zamani wa nchi hiyo Jenerali Idi Amin Dada, anayedhaniwa kuwa mmoja madikteta hatari duniani. Maonyesho haya yanayofanywa miaka 40 baada ya kikomo cha uongozi wake yanafanyika wakati watu wanaanza kubadili taswira ya urithi wake kwa namna tofauti. Dia Jean anaarifu kutoka Kampala.
Aliongoza Uganda kwa mkono wa chuma kwa muda wa miaka 8 baada ya kutoa madaraka kwa kufanya mapinduzi mwaka 1971. Jenerali Idi Amin Dada alipopinduliwa mwaka 1979, inakadiriwa takriban watu nusu milioni walikufa wakati wa uongozi wake. Alikimbilia uhamishoni Saudi Arabia na kufariki dunia mwaka 2003. Kwa baadhi ya walionusurika, maswali mengi yamebaki bila majibu. Mwalimu huyu mstaafu alikuwa na umri wa miaka 21 Amin alipochukua madaraka. Mwaka mmoja baadaye, baba yake na kaka zake watatu waliuawa kwa madai kuwa walikuwa na uhusiano na makundi ya waasi.
Anasema watu walipata sababu kutokana na hali ilivyo kuchukua mali za majirani zao kwa nguvu na hata wake zao.
But those who had nothing to do,
Kwa watu ambao hawakuwa na lolote la kufanya wala kuhusiana na watu hao, walikuwa ni waathiriwa na walifurahia maisha.
They even took advantage of that situation.
Walichukua hata fursa ya hali hiyo kuua wengine au kutumia wanawake kwa pamoja kwa kusema unapigana na Amin. Lakini kwa hakika waliua kutokana na sababu za kibinafsi.
Bananuka ni miongoni mwa watu waliokuja kwenye maonyesho kuona nyaraka zisizowahi kuonekana juu ya uongozi wa Idi Amin. Picha na video zilizochukuliwa na wapiga picha rasmi zina nia ya kuonyesha mafanikio ya urais wake pamoja na maisha ya kawaida ya watu katika miaka ya 70. Mtu yeyote anayekuja kwenye maonyesho haya hatapata picha ya uongozi wa Idi Amin kama alivyosikia. Hii ni kwa sababu waandalizi wanasema wanajaribu kuonyesha picha nyingine nzuri.
As a museum, we did not want to invoke
Kama jumba la makumbusho, hatukutaka kuzuia hisia za huzuni. Watu wengi walisononeka wakati huo, lakini tunajaribu kuepuka fikra hizo mbaya ambazo zinasababisha huzuni.
bad images that would invoke sadness.
Muda nao umesaidia kuleta taswira tofauti, na baadhi ya vijana hapa Uganda wanamuona kama shujaa na mzalendo.
The demon is Obote, not Idi Amin.
Baadhi ya wanahistoria wanaamini mwelekeo huu upo kwa sababu historia hiyo haijahifadhiwa vizuri na itasahauliwa hivi karibuni.
And yet Idi Amin was more brutal than Obote. But the state history has been
Historia imesimuliwa na kuandikwa mara kwa mara na utawala mbalimbali madarakani. Inaonekana kana kwamba historia ya Uganda ilianza na serikali ya sasa ya NRM ilipoingia madarakani, na hakuna ilichosema kumhusu Idi Amin. Na kwa hivyo vizazi vya vijana ambavyo moja kwa moja hawakumfahamu Idi Amin hawajui lolote kumhusu Idi Amin.
Idi Amin.
Miaka 40 baadaye, athari zenye utata za uongozi wa Idi Amin na maonyesho haya huenda yakatoa mwanya ya kuyajadili kwa uwazi. Diajan, BBC, Kampala.
Wananchi wa Kenya na pia Uganda wameonywa kwa makini baada ya shirika la afya duniani kung'amua kuwepo kwa dawa bandia madukani. Vijiua sumu aina ya Augmentin ambayo hutumika kutibu magonjwa mengi imekutwa kwenye maduka ya dawa katika mataifa hayo mawili. Mwandishi wetu Mercy Juma anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Augmentin ni dawa ambayo inapatikana kwa urahisi sana kwenye maduka ya kuuza dawa nchini Kenya. Ni dawa aina ya viua vijasumu ambayo inatumika kutibu maambukizi mbalimbali. Shirika la Afya Duniani linasema kuwa pakiti ya zile dawa ambazo ni bandia zimetengenezwa kwa njia ambayo ni vigumu sana kwa mnunuzi kujua ikiwa dawa hizi ni bandia au sio bandia. Kwa mfano hapa nina dawa Augmentin ambayo hii ni ya kweli na nambari yake ni 864223. Lakini shirika la Afya Duniani linasema kuwa kuna Augmentin ambazo zinafanana na hii kabisa, lakini ambazo nambari yake ni 786627 ambazo ndizo bandia. Dawa hizi zilipatikana kufuatia ukaguzi wa mara kwa mara na pia zimepatikana nchini Uganda. Na dawa hizi bandia hazina vile viungo vya kipekee ambavyo vinafaa kuwepo kwenye dawa hizi. Na kuna matatizo kadhaa ambayo yanaweza kutokea ikiwa mtu atameza dawa hizi bandia. Kwanza, dawa hizi zinaweza kuwa sumu kwa mwili au bakteria ambayo inafaa kutibiwa yaweza kukosa kutibiwa na dawa nyingine yoyote. Na mwisho, dawa hizo zinaweza kukataa kufanya kazi tu. Kwa hivyo, shirika la Afya Duniani na wizara za afya nchini Kenya na Uganda zinawataka wale wote ambao huenda wametumia dawa zile zilizo na nambari ambayo imewekwa wazi na WHO kuwasiliana na wizara za afya nchini Kenya au nchini Uganda.
Mercy Juma, hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura. Draw ya michuano ya klabu bingwa Ulaya imefanyika hii leo jijini Monaco na mabingwa watetezi Liverpool sasa wamegundua klabu watakayokutana nayo katika mechi za makundi. Real Madrid na PSG wanakutana katika kundi A, klabu ambayo nahodha wa Kenya anasemekana kutaka kuhamia Club Brugge pia wako kwenye kundi hili. Timu ya Spurs ambayo ilicheza fainali msimu uliopita wako katika kundi B pamoja na Bayern Munich na ya Ujerumani. Vijana wa Pep Guardiola Man City wako kwenye kundi C ambalo linaonekana pengine kuwa ndiyo kundi jepesi katika michuano haya kwa sasa. Juventus, Atletico Madrid, Leverkusen na Lokomotiv ya Urusi wako katika kundi D. Captain Diego, yani Mbwana Samatta, mshambuliaji wa Genk, amejikuta katika kundi moja na mabingwa watetezi Liverpool pamoja na Napoli na Salzburg. Barcelona na Borussia Dortmund nao pia wamekutana katika kundi F pamoja na Internacional na Slava. Katika kundi G, Zenit, Benfica, Lyon na Leipzig watapambana. Kila mmoja amejikuta na nafasi murwa ya kusonga mbele kwani wanaonekana kuwa na uzani sawa kimchezo. Katika kundi H, Frank Lampard atajikuta na kibarua kweli kuhakikisha vijana wake wataweza kufuzu dhidi ya Valencia na Ajax. Fainali ya msimu huu itachezwa Mei tarehe 30 jijini Istanbul. Majogoo walishinda kombe baada ya kuwashinda Tottenham Hotspurs. Wakati huo huo, Virgil van Dijk, beki wa Liverpool, ametangazwa kama mchezaji bora zaidi wa kiume, tuzo lililotolewa na UEFA. Van Dijk alikuwa anashindania tuzo hili na Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Kwa upande wa wanawake, Lucy Bronze, raia wa Uingereza, ndiye mchezaji bora wa kike. Huku draw ya klabu bingwa Ulaya ikifanyika, mechi za mwondoano katika ligi ya Europa zinaendelea hii leo. Baadhi ya mechi zinachezwa sasa hivi huku zingine zikianza muda sio mrefu kutoka sasa. Na hapa Uingereza, draw ya mechi za raundi ya tatu katika michuano ya kombe la ligi imefanyika na mabingwa watetezi Manchester City watakuwa ugenini dhidi ya Preston, huku Manchester United wakikutana na Rochdale. Liverpool watacheza dhidi ya MK Dons huku Southampton wakisafiri kusini kutana na Portsmouth. Chelsea watakutana na Grimsby au Macclesfield na Arsenal watakaribisha Nottingham Forest. Mechi hizi zitachezwa kuanzia Septemba 23. Na katika tenisi, michuano ya US Open inaendelea hii leo na Mjerumani Alex Zverev anaendeleza nia yake kutaka kushinda Grand Slam yake ya kwanza, huku kwa wanawake Naomi Osaka kutoka Japan pia akishuka uwanjani. Mchezaji nambari 2 kwa wanawake Petra Kvitova atapambana na mshindani wake mkuu Andrea Petkovic. Mwingereza Joanna Konta atashuka uwanjani hii leo baada ya mechi yake kusimamishwa hapo jana kutokana na mvua mkubwa ulionyesha. Atacheza dhidi ya Margarita Gasparian. Bingwa mtetezi Novak Djokovic alishinda mechi yake licha ya kuuguza jeraha la bega na sasa yuko katika raundi ya wachezaji 32 bora. Serena Williams pia alishinda mechi yake na ataendelea na mchezo katika raundi ya tatu. Na fainali ya mashindano ya riadha ya Diamond League inaendelea jijini Zurich ambako mataji 16 na kitita cha dola 50,000 kwa kila mshindi zitawaniwa hii leo, na mmoja wa wanariadha ambaye anatarajiwa kutuzwa ni huyu hapa Sifan Hassan kutoka Uholanzi katika mbio za mita 1500 kwa wanawake. Sifan atapata ushindani mkubwa kutoka kwa Genzebe Dibaba kutoka Ethiopia. Kenya itawakilishwa na Emmanuel Korir, Ferguson Cheruiyot na Wycliffe Kinyamal katika mbio za mita 800 kwa wanaume wakipimana nguvu na Mbotswana Nigel Amos. Kwa upande wa wanawake, Beatrice Chepkoech na Nora Jeruto watapelekana mbio katika mita 3000 kuruka vihunzi. Hawa ni baadhi tu ya wanariadha nyota ambao wanashiriki Diamond League. Mashindano mengine ya fainali yatakuwa hapo kesho, huku ikiaminiwa kuwa hiki ni kionjo cha ushindani utakaokuwa Doha katika mashindano ya riadha ya dunia. Mwendeshaji magari ya kushindana Marekani Jesse Combs amefariki dunia katika ajali wakati akijaribu kuweka rekodi mpya ya wanawake mwenye kasi zaidi duniani kwenye ardhi. Combs mwenye miaka 39 aliitwa dereva mwenye kasi zaidi baada ya kufikisha spidi za kilomita 641 kwa mwaka 2013. Combs alikuwa anajaribu kuvunja rekodi ya sasa ya kilomita 824 kwa saa moja iliyoandikishwa na Kitty O'Neill mwaka 76. Combs alisifiwa kwa kuwahimiza wanawake wengine kuvunja dhana potovu. Ni haya tu katika michezo, kwako Zuhura.
Shukran sana Beryl kwa taarifa hizo za michezo. Imekuwa miaka 10 tangu vita vibaya vilivyohusisha jeshi la hapa Uingereza nchini Afghanistan. Wanajeshi 108 walikufa mwaka 2009, wengi katika mkoa wa kusini wa Helmand. Mwongo mmoja baadaye, athari ya vita vya Afghan bado vinawakumba waliohusika pamoja na familia zilizopoteza ndugu zao. Mamia ya wanajeshi wa Uingereza bado wanapokea matibabu kutokana na msongo wa mawazo. BBC imezungumza na walionusurika.
Jeshi la Uingereza lilipata kipigo kikubwa zaidi mwaka 2009 wakati wanajeshi wake 108 waliuawa, wengi katika mji wa Sangin ambapo ndio hatari zaidi. Vita vya Helmand bado vinawarudia mara kwa mara walionusurika.
Kijasho chembamba, jinamizi mara kwa mara, sipati usingizi.
Cold sweats, nightmares, regularly, yeah, insomnia.
Guy Murray alikuwa mmoja katika kitengo kilichotumwa Sangin mwaka huo. Kazi yake ilikuwa moja kati ya zile hatari mno, kuondoa mabomu yaliyotegwa barabarani. Alishuhudia rafiki yake wa karibu akiuawa.
Watching someone get shot through the head, you think that's going to happen to you every step.
Kutizama wakati mtu anapigwa risasi kichwani, ndiyo inanitatiza mawazo sana.
So yeah, it's so nerve-wracking. I can't even, I don't know how I did it.
Hata sielewi namna nilivyonusurika.
Guy alikunywa dawa kupita kiasi kinachotakiwa. Alikuwa na wakati mgumu kupata usaidizi kutoka kwa jeshi ambalo halikuwa limejiandaa kukabiliana na msongo wa mawazo.
It's taken 4 or 5 years out of my life in terms of being stagnant, drinking, doing things that I wouldn't have normally been doing
Imechukua miaka 4 5 ya maisha yangu, nimeshindwa kujiendeleza, ulevi na kufanya mambo ambayo nisingefanya endapo nisingejiunga na jeshi.
if I hadn't been in the army and hadn't been let down again.
Wakati aliposhiriki katika vita hivyo, wanajeshi 10 kutoka kitengo chake waliuawa, makumi zaidi walijeruhiwa tangu wakati huo, mmoja amejiua.
The entire company had more
Kitengo kizima kilipatwa na mengi ambayo yaliwafanya wahitimu kupata bendera nyekundu kwa sababu ya kiwewe tulichopata.
and that's me included.
Imekuwa miaka 5 tangu jeshi la Uingereza kuondoka Helmand, eneo ambalo wanajeshi wake waliuawa maradufu ya waliouawa Iraq. Lakini tofauti na Iraq, hakuja kuwa na uchunguzi kubaini kwa nini walitumwa kule na walichofanikiwa.
I don't feel betrayed yet, but there needs to be an inquiry and there needs to be
Sioni kama wamenisaliti bado, lakini panahitajika uchunguzi na mafunzo ya afya ya akili kwa wote wanaokumbana na kiwewe kama sisi.
for all of those who
Licha ya hayo, kumekuwa na hadithi za waliopata nafuu kwa njia ya ajabu. Michael Swain ni mmoja wa mamia waliopoteza miguu Helmand. Amefanyiwa upasuaji mara 16, hana majuto.
Along the way, I've had so many different stories and different journeys, and it's made me the person who I am today.
Nimesikia hadithi nyingi, safari za watu tofauti ambazo zimenifanya mimi hivi nilivyo. Kubadili hayo ni kujibadili mimi mwenyewe.
And to change that, I wouldn't be who I am. I nearly died on the battlefield.
Nilinusurika, ni lipi lingine unaweza kulinganisha na hilo?
What can I write about compared to that? Do you know what I mean?
Majina ya waliofariki wanakumbukwa hapa katika ukuta huu wa ukumbusho mjini Staffordshire. Lakini miaka 10 baadaye hakuna anajua bayana ni wangapi bado wanaumia au waliojiua tangu vita vya Helmand. Esther Kahumbi, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu ile taarifa ya Idi Amini Dada wa Uganda. Tunaanza naye Mose George wa Mtwapa, Mombasa, anasema bila shaka kuna mazuri aliyofanya Idi Amin alipokuwa madarakani, na ipongeza serikali ya Uganda kwa kumkumbuka. Vile vile tunaye Maambo Molel wa Arusha, anasema hata wamsafishe kwa dodoki na mafuta mzeituni bado atakuwa ni dikteta hatari aliyesababisha mateso kwa wananchi wa Uganda na raia wasio wa Uganda. Na David Sechenga yeye kutoka Muheza, Tanga, anasema ni fikra nzuri kwa kufanya maonyesho hayo, kwani atatoa elimu ambayo wengi hawakuwa wakifahamu. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Kwa heri, mimi ni Beryl Wambani.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.